Bwana wa hali gani na karibu tena Maujanja Zone, mahali pekee ambapo tunapata kujifunza njia rahisi sana za kutengeneza pesa mtandaoni pamoja na maujanja mengine kirahisi kabisa. Siku ya leo katika video hii nitakuwa nikikuelezea namna gani unaweza ukapokea pesa Tanzania kutoka PayPal, au kama uko nje ya nchi, njia hii itakuwezesha wewe kutuma pesa kupitia PayPal na mtu aliyeko katika nchi ambazo ni unsupported kwa upande wa PayPal akapokea pesa hizo kirahisi. Basi kama unavyofahamu nilielezea katika video zilizopita namna gani unaweza kutengeneza account na kutumia PayPal, lakini pia nilielimisha kwamba kuna baadhi ya nchi ikiwemo Tanzania kwenye upande wa kupokea pesa ni changamoto na hautoweza kufanya hivyo. Kwa hiyo kama unahitaji kufanya hivyo, njia hii inaweza kukusaidia. Lakini pia nitoe angalizo kwamba njia hii itakuwa bora ama mahususi sana sana kwa watu ambao wanapokea pesa au wanataka kutumiwa pesa na ndugu au jamaa, kwa sababu unaweza kumwelekeza kwamba kuna tovuti hii ambayo inafahamika kama Xoom ambayo ni huduma ya PayPal. Kwa hiyo kupitia Xoom, huduma ya PayPal, mtu anaweza kutumia pesa kutoka PayPal na ukaipokea wewe katika mitandao ya simu kawaida. Kwa hiyo njia hii haitokusaidia wewe ambaye unataka ku withdraw pesa kutoka kwenye platform mbalimbali, kwa sababu huwezi ukaielekeza ile platform kwamba itumie njia gani kutumia pesa. Ina maana yenyewe inahitaji ujaze email, tayari utakuwa umemaliza. Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo kwa mtu ambaye unataka kupokea pesa kutoka PayPal kwa mtu ambaye yuko nje ya nchi, au wewe ambaye unataka kutuma pesa huko nje, unataka kutuma pesa Tanzania, unaweza kutumia service hii ya Xoom kirahisi kabisa. Kwa hiyo hapa utachagua nchi ambayo unataka kuitumia, mtu huyo anayemtumia pesa yuko katika nchi gani. Lakini pia utahitaji kulogin. Kwa hiyo utalogin kwa kutumia PayPal account yako. Kwa hiyo kama uko Tanzania, njia hii haitokusaidia na hata ukigusa itakuwa haikuletei yale matokeo ambayo yanahitajika, kwa sababu hauwezi ukajitumia wewe mwenye akaunti ya Tanzania. Kwa hiyo ukishachagua hapo, hakikisha una select nchi yako kama jinsi ambavyo inaonekana hapo. Ukisha select hivi itakuonesha amount ambayo unataka kutuma, kwa hiyo uta change kulingana na kiwango chako, kiwango ambacho kitamfikia yule mpokeaji na gharama za kubadilisha. Lakini pia hapa chini sasa utaona kwamba yule mtu atakuwa na uwezo wa kupokea pesa hizo kupitia mitandao ya simu kama kawaida. Kwa kama unavyoona hapo, anaweza kupokea kupitia Airtel, Tigo Pesa au Vodacom. Lakini pia kuna njia nyingine, anaweza kupokea pesa hizo benki pamoja na njia zingine. Kwa hiyo nimependa nikuoneshe njia hii kwa sababu kumekuwa na maoni mengi, kumekuwa na watu wengi wakiuliza namna gani wanaweza kupokea pesa, lakini sio wote wanakuwa wanahitaji kupokea pesa kutoka kwenye platform mbalimbali. Kwa hiyo nimeamua kuonesha njia hii ambayo mtu unaweza ukaitumia, au wewe unaweza ukamwelekeza ndugu yako au jamaa akakutumia pesa kutoka PayPal na ukaipokea kwa mtu, kutoka mtu kuja kwa mtu, lakini kutoka kwenye platform kuja kwako bado itakuwa changamoto. Kwa hiyo unaweza ukaitumia njia hii kirahisi kabisa na utapokea pesa zako kupitia mitandao ya simu. Hii ni Maujanja Zone. Kama bado una swali, una dukuduku, una maoni, una ushauri, unaweza kucomment hapo chini, lakini pia ukanicheki kupitia namba zangu za WhatsApp. Asante.